Wamama power!
Power.
Wamama power!
Power.
Wamama siku zote.
Zote.
Asante kwa majina, naitwa Anpei DCI, Deputy President, Bunge la Mwananchi Jacaranda. Niko hapa kuongelea Ruto, Samoei Ruto, rais wa tano wa Jamhuri la Kenya, the one term president. Juzi tuliona amesema ati sisi wazazi, sisi wamama tufundishe watoto wetu. Nani aliambia rais kuwa hatujafunza watoto wetu? Watoto wetu wanapigania haki zao. Watoto wetu know their rights. That's what they are demanding, their rights. Watoto wetu know that they have the constitution that they are following in this country. Samoei Ruto, wakati unasema sisi wazazi tufunze watoto wetu, mimi nakuuliza nikiwa kama mama, nikiwa kama mama wa Bunge la Mwananchi Jacaranda, nikiwa kama mama wa hii nchi, Rais Samoei Ruto, nani alikuambia sisi hatufunzi watoto? Nani alikuambia watoto wanapoenda kwa street hawajafunzwa na watoto na wazazi wao? Wakati ambao unatuambia, wakati ambao unasema watoto wakionekana kwa street hatujafunza watoto, ati watoto hao watafunzwa na ulimwengu. Wakati ambapo unasema hatujafunza watoto wetu tabia mzuri, wakati ambao unasema sisi wazazi tumefail, mimi nakuuliza Samoei Ruto, watoto wako hao, tukiangalia huyo George Ruto kijana wako umemfunza? Nani ambaye amefaili kufunza huyo mtoto wako? Ni wewe ama mama Rachel? Mtoto wako kwanza ndiye ana tabia mzuri, wakati ambao analeta magari ambazo hazieleweki kwa barabara, wakati ambapo hata hizo gari ambazo zimechorwa vitu ambazo Wakenya wanajiuliza, is this Illuminati or what? Nani ambaye amefail Samoei Ruto? Wakati ambao watoto wetu wanaenda kwa street, si ati hatujawafunza, tumewafunza tabia mzuri. Ni wewe ambaye unafail watoto wetu, ni wewe ambaye hautaki watoto wetu wajue ni nini mzuri na nini mbaya. Mimi nataka kuambia Ruto ya kwamba watoto wetu tumewafunza maadili njema, wanajua kitu kibaya na kitu mzuri. Mtoto wako ule kijana ambayo hata tujui nini analeta, magari zinaleta confusion kwa barabara, magari ambazo zimeanza hata kuua watoto wetu. Juzi alipoleta hiyo gari yake inaitwa Mood, na saa hii hata tujui kama ni Mood ama ni Doom. Hiyo gari imeua kijana yetu pale Kayole. Kwa nini uongelelee hiyo, Samoei Ruto? Kwa nini usiaddress nation useme hiyo gari hata umeifutilia mbali? Wewe uko pale unasema wazazi sisi tufunze watoto wetu tabia mzuri. Mimi nataka kuambia Samoei Ruto ya kwamba watoto wetu tumewafunza. Watoto wetu wako na maadili njema. Watoto wetu wanajua sheria. Wakati unawaona kwa street, wakati wanakuambia ukweli, wakati wanakuambia kwamba hujafanya maendeleo hii nchi, inakuuma kwa sababu hiyo ndio ukweli watoto wetu wanaongelelea. Na mimi naongelelea Gavana Natembeya. Mimi nakwambia Gavana Natembeya kwamba wewe ndiyo president 2027. We shall make sure you change this country. We must change. We must tell you that when you are the sixth president of the Republic of Kenya, these kids will hear from you. Hawa watoto wetu utawapa mwelekeo mzuri sana, sio kuambia ati watoto wetu wanapokuwa kwa street utawapiga risasi miguu. Rais Ruto anaamrisha watoto wetu ambapo wanasema watoto ambao wanaleta malalamishi eti wapigwe risasi mguu. Huyo sio mzazi, huyo si rais, huyo sio baba. Mtu yoyote, hata mimi nikiwa kama mama mzazi, siwezi amrisha mtoto wangu apigwe risasi, siwezi amrisha. Lakini Ruto ambaye ni rais anasema watoto wetu hawana tabia mzuri, watoto wetu ati wapigwe risasi mguu. The only solution in this country is voting in Natembeya 2027. The change we want in this country, the change the Kenyans want, the change we mamas want, the change as a country we want is Governor Natembeya to take over this country. We must make sure that Ruto, what you have done to our country, The way you have destroyed our country, the way you have made the people mourning day and night, the way you have made every commodity have gone higher. Ruto, you will suffer after 2027. We shall jail you. We shall make you that. We shall make sure that wewe na watu wako wote tunawapeleka ndani. Hakuna saa hiyo 2027 tutabembelezana na mtu. Hata sisi tutakuambia ya kwamba sisi tunajua kulinda hii nchi. Hatutabembeleza mtu yoyote ambaye amefanya watoto wetu wanahangaika, watoto wetu wanapigwa risasi, wengine wamekufa just in the name of protecting their power. We won't tolerate, we won't entertain, we won't tolerate anything that is against our constitution right.
Asante sana. Kwa majina naitwa Sara mtoto wa mama. Nimerudi tena kukutana na Rais Ruto. Si fair Rais Ruto. Bado unaambia wazazi wa Kenya eti si tujalee watoto vizuri, tufunze watoto wetu vizuri. Eti kama hawajafunzwa, hatujawafunza watoto wetu vizuri, watafunzwa wakienda kwa barabara, watafunzwa. Which means watafunzwa venye ulisema wakienda kwa barabara kudai haki yao wapigwe marisasi miguu. Ama venye Murkomen alisema shoot and kill. Mr. Ruto, mimi naweza sema hivi, tangu uingie kwa kiti kama president wa Kenya the fifth, sijawahi ona kazi yoyote unafanya. Kazi yako ni shoot and kill, order from above. Ukipata kwa barabara piga miguu. Mtu akiona ni ngumu aende hela ama sijui apotelee wapi, sijui akufe. Wewe unataka si tuhame Kenya? Kwani Kenya ni yako? Ukisema tufunze watoto wetu, funza kwanza huyo wako. Mtoto wako mwenyewe ndiye amejaa ubumbafu kwa kichwa, analeta magari zenye zieleweki tao. Saizi zinapita huku zinapita ni kama zimepotea njia, zimewekwa sauti juu, hata sijui driver wameokotwa wapi. Si hata tunashindwa kuelewa hii Kenya ni yako na watoto wako na familia yako. Juu church, bibi yako ni pastor. Inji umeanza kuweka watoto wako ndio wanapeleka magari, ndio wanakuja kulaunch magari, ndio wanaleta magari Kenya, mpaka wanagonga, wanauliwa, wengine wanauliwa kwa barabara. Mr. Ruto, si tumechoka na hii maneno yako. Si nakwambia tu ni one term. Na tutakupembeleza. Mimi kama mimi Sara mtoto wa mama, na sitachoka kuambia ni one term. I'm ready to die. Na mimi nilisema kutoka mwisho. Ukiona tu ni ngumu hata mimi nitumie Murkomen. Akuja amalizane na mimi. Juu saizi Gen Z wakijaribu kudai haki yao, kazi yako ni kusema shoot and kill. Piga miguu. Wewe ukipiga mtu miguu, atarudi kutembea kesho akuja kupigia kura. Wakipiga mtu miguu, atakuja atatoka kwenda kutafutia familia yake lini? Boniface Mwangi ni kijana mwenye alikuwa anatafuta haki yake, lakini saa hizi mmemwekelea mpaka eti amepatikana na risasi na tear gas. Bunduki iko wapi? Yaani Kenya imekuwa tu ni ya uoga mpaka unakaa na uoga. Eti juu ukisema watakusingizia kitu uwekwe ndani. Achilieni Boniface Mwangi akuwe free. Boniface Mwangi akuwe free Kenya, ni yao. Ni mwananchi wa Kenya. Lakini wewe uangalie vitu kama hizo, uangalie vitu kama hizo wananchi wanapitia. Mimi naweza kuambia hivi President Ruto, ground ni chafu mbaya sana. Waje venye ulikuja juzi Soweto tukakukaribisha, hakuna hapo hivyo, ni uongo. Tulipangwa. Lakini mimi naweza kuambia hivi, chanjaruka. Tembea tu ground mwenyewe. Si eti ulipe watu wakuja kushangilia, ukitoka hapo watu wanatupa hizo mapango tulikuwa nazo, tunatoa kofia zenye ulileta. Hiyo ni nini? Acha kuonga wananchi bwana. Wewe unatoka umetua, hakuna kitu umetuachia tu tumekuambia 10 bila break. 10 bila break ulisikia wapi? Mimi siwezi sema 10 bila break, hata wanifinye, hata wanipige, wanifungie kwa room kama hiyo niue. Siwezi sema 10 bila break. 10 bila break na hakuna kitu yote nimebenefit kwa hii serikali yako tangu tukuchakue. Ukakuja ukadanganya kila kitu, kila kitu, kila kitu. Hakuna kitu sisi tunaweza sema eti 10 bila break. Wewe unaenda one term. Mtu anakuja kucommand 2027 kupeleka nchi vizuri. Ni mtetezi wa wanyonge kule Trans Nzoia County. Anaitwa George Natembeya. Huyo ndio baba tunaweza ona amebaki na Waluhya. Huyo ndio baba tumeona amebaki anasimama na Wakenya. Huyo ndio baba tunaona amebaki kutetea wanyonge wote Kenya. We unaambia watu waje hivyo. Natembeya kwa hapo anapanga ground iko safi na anakuja 2027. Sisi hatutaki mtu mwingine. Umekuwa umempea suspension, ametulia 2 months. Kazi imeharibika Trans Nzoia County, sababu hakuwa kwa ofisi.
Natembeya angekuwa hiyo miezi 2 kwa ofisi saa hii, kuna vitu zingekuwa zinaendelea bado. Kuna vitu zingekuwa, stadium ingekuwa imeisha huko na inajengwa. Hajamaliza one term, lakini barabara ziko nywe. Watoto shule wanakula. Eh? Wajane wako sawa. Wamama wako sawa, wamepangwa. Wanaume wamepangwa, vijana wa Trans Nzoia wamepangwa, barabara imepangwa iko sawa. Tunasema hivi, George Natembeya for president 2027 na turudi nyuma. Watu wote wananchi wa Kenya wameamua. Kijana mdogo, kijana Gen Z, kijana shupavu ni George Natembeya. Na anakuja na haogopi. Amesema haogopi mtu. George Natembeya anakuja kama president na yeye ndiye atapigwa kura. George Natembeya ni mtu mwenye anasikiza ground. George Natembeya ni mtu mwenye anasikiza mjane. George Natembeya ni mtu mwenye anasikiza maskini. George Natembeya ni mtu mwenye anasikiza mwanafunzi huyo mwenye ako kwa shule yenye haieleweki. Wacha venye wewe unaenda unatembea shule zenye unaona mtoto kwa TV. Natembeya ako mashinani, anapanga vitu zake safi. Jana amerudi kwa ofisi, tunashukuru sana watu wa one term. Natembeya saa hizi tunajua ameanza kupanga mambo yake sawa. Na kitu nakwambia baba yetu George Natembeya mahali huko. Fikiria kuangalia wananchi wa Kenya vizuri. Tandika Western Region ikuje line venye ulikuwa umeiweka. Si umerudi kwa ofisi, tengeneza ground vizuri. Sisi kama wamama wa Embakasi East tutasimama na wewe. Aso mimi Sara mtoto wa mama. Mimi niko na wewe bamba tu bamba. Na mbogi yangu tuko na wewe bamba tu bamba. Hatuogopi. Tunakuunga mkono na tumeambia wamama wa Embakasi East, vijana na wazee, Gen Z wameamua ni wewe ndio utakuwa kwa ballot 2027. Na wapembelezi wamesema wanataka kukuona ukuje Nairobi, wanataka kukuona. Wanatamani sana waone huyu George Natembeya, wanakuona tu kwa screen, wanakuona tu TikTok. Ukuje upatane na hao watu, wanasema wanataka, hata umechelewa. Ukuje uanze mapema. 2027 ikupate ukiwa ndani. Sisi tumechoka na hii uongozi wa Rais Ruto. Hatujai benefit. Tumechoka na tumechoka, tumechoka, tunasema Ruto ni one term.
Natembeya power.
Power.
Natembeya power.
Power.
Natembeya power.
Power.
Natembeya siku zote.
Siku zote.
Natembeya siku zote.
Siku zote.
Bas, mi nikiwa hapa naitwa Eva kama kawaida. Na sichoki kujitambulisha jina yangu juu mi sio mwizi. Mimi ni mwana Kenya. Na Kenya ni yetu. George Natembeya, tuko mbele zako kama sisi wamama wa East. Tuko mbele zako na tunakuambia we ni tosha. Tunataka tusimame na wewe kwa magumu, kwa mepesi, tukue na wewe. George Natembeya, mahali penye uko, mi nakupatia tu pongezi kwa kazi yenye unafanya mzuri. Ebu panga ground yako venye iko. Tulisema kila mtoto hii mwaka atakula kwa mlango yao. George Natembeya, kama si Waluhya saa hii vindu vichenjianga. Hatutaki mchezo. Wacha vindu vichenje. Kwenya vindu vichenje. Hatutaki ujinga saa hii. Hatutaki kupangwa. Saa hii Waluhya pia sisi saa hii tujulikane sisi na Waluhya na tunaweza kuwa na kiongozi. Tusikuwe wa kupangwa kila wakati. Tunataka tupangwe na Mluhya. Juu saa hii hata kama ni kunyanyaziwa, tumenyanyaziwa miaka mingi sana. Kufatana na Raila, tumepambana na yeye jinsi tunaweza. Lakini ni kama Mungu alisema ya kwamba, ama tuseme venye alisema haezi kuwa mshindi, na ikabaki kukua hivyo. Saa hizi huyu Mluhya wetu mwenye tumeweka hapa mbele kama George Natembeya, wacha tujaribu na yeye tuone na yeye atatufikisha wapi kama si Waluhya. Juu tulifikiria kama mtu kama Mudavadi, mtu kama anaitwa nani huyu? Wetangula. Tulifikiria ni watu wenye wameingia kwa serikali watatupanga kama sisi Waluhya. Tumepata hao wameenda kuweka tu hao tumbo yao hapo, kazi yao ni kukula. Sisi Waluhya hatuna benefit kwa hiyo nini, kwa hiyo serikali. Ndio saa hii sasa Natembeya naye alijitokeza ya kwamba sasa anataka kupanga Waluhya. Na si tumeunga George Natembeya kwa hiyo mikakati yenye alipanga ya kupanga Waluhya hiyo. Tunataka George Natembeya asimame kama mwanaume, apange ground. Saa hii ground ukiangalia Kitale tu Bungoma, ukikuja yote mpaka Webuye, iko sawa. Na tunajua niyo ni kazi ya George Natembeya. Tunakuunga mkono mahali popote penye uko George Natembeya, kama sisi wamama wa bunge ya Jacaranda.
Tuko nyuma yako na hatukuachi, hatuanduki, tuko na wewe. Na wamama wa ground wanatamani kuona wewe sana, George Natembeya. Omwesh, tafuta nafasi wamama wakuone. Wamama ndio wanakuanga na kura. Wanaume wanakudanganya na midomo, wengine wanapiga kura na midomo, lakini kura iko kwa wamama. Ukitaka kura mingi, simama na wamama. Ukitaka kura mingi, tafuta wamama. Wazee ni wadogo sana wa kukula huku nyuma, lakini mumama akiamua kupea kura anakupea. Na saa hii tunasema wamama wako nyuma yako, tafuta jinsi unaongea na wamama. Wajackoyah pia kijana yetu ako hapo, mshikaneni naye mikono, muwe kitu kimoja, mfanye kazi pamoja. Hatutaki mchezo yenye tulikuwa tunaona Salasya akitaka kuleta ile. Hiyo mchezo hatuitaki, na tunafikiria tulizima hiyo mchezo isiwahi tena kurudia. Waluhya mjipange sawasawa, muache kufanya mchezo na ground. Ground ni chafu, na tunataka hiyo ground ikuwe safi. Kagua moja kwa moja kila mahali, na ukipanga hiyo squad ikuwe sawa. Kama sisi wamama tunasema tuko mbele, tuko nyuma yako mahali popote, hata uingie kwa shimo ya kumbe kumbe, tutaingia na wewe. Raundi hii Waluhya hatutaki ujinga na hatutaki mchezo. Tumepangwa ya kutosha. Tutapangwa mpaka lini? Tutabaki tukipangwa mpaka miaka gani? Mpaka tukikufa, watoto wetu wakitoka nyuma anapatanga tu, bado tunapangwa mpaka lini? Ebu saa hii Waluhya wote, nataka kusema Waluhya wote, ebu tafuteni, chanukeni bwana, chukueni akili mweke kwa kichwa na mjue ground iko aje. Kwani walisema wapi ya kwamba Waluhya hawezi kuwa viongozi? Si hatujalaniwa. Na George Natembeya nikiona akisimama hapo ni mwanaume tosha, msupavu sana, anaweza fanya hiyo kazi. Kwa hivyo George Natembeya tunakupatia mkono, kifungu tunakupatia, simama kama mwanaume. Abaluhya sikhuritsa tawe, khandi khubere tosha. Manena khubolera ngendi kama esie Omuluhya wokhurula Busia, nenya khubolera mbere inyuma wuwo mane sinaria ta. Ikura yanje ndi ne tsikura tsirano, isie mwene nende bana banje nomusakhulu wanje, tsikura khulakhweresia maneno osinjire bulunji shisatsa. Ni hayo tu. George Natembeya power, wamama power, wamama power, siku zote power. Asante.